Mungu anataka uwe na imani.
God wants you to have faith.
Na imani, imani hailengi kitu kingine chochote, hailengi nchi yoyote, inalenga neno la Mungu.
And faith is not going with anything else. It's not going to any country. It's going with the word of God.
Usihangaike na watu wanasema nini, angalia na neno linasema nini.
That's why do not bother yourself on what people say. Look at what the word says.
Ambie jirani yako usihangaike na maneno ya watu,
Tell your neighbor, do not be bothered with people's words.
hangaika na neno la Mungu, utafika mbali.
Just be bothered with the word of God. You will reach far.
Watu wako hivi, ukikonda watasema, ukinenepa watasema, ukikonda watasema ameupata tayari, tayari amepata huyu.
People are like this. If you lose weight, they'll say. If you gain weight, they'll say. If you lose weight, they say, I've already got HIV.
Ukinenepa wanasema anakula sana huyu.
When you get fat, they say you are eating a lot.
Binadamu achana nao, lakini wewe mshikilie Mungu.
Humans, leave them, but hold on to God.
Sema amen.
Say amen.
Na ukitaka kufaulu kwenye maisha, weka pamba kwenye masikio.
If you want to pass in life, just put cotton in your ears.
Wakati wa neno la Mungu, toa pamba zako.
In the time of the word of God, remove your cottons.
Ukifika mbele za watu na ukifika mtaani, ziba masikio yako.
When you reach before people, and when you are in the street, just cover your ears.
Ukisikia kuna neno jema, lifungue sikio.
If you hear there is a good word, you open your ears.
Neno ambalo sio jema, funga sikio.
The word which is not right, close your ear.
Kwa sababu maisha ya mtu yanakuwa sawasawa na vitu anavyovisikia.
Because man's life, they become on how the things that they hear.
Kile unachosikia mara kwa mara unaanza kukipa nafasi kwenye mawazo.
Whichever you hear often, you begin to give it a chance in your thoughts.
Kikianza kupata nafasi kwenye mawazo, tayari unakiingiza katika ulimwengu wa roho ili kitengenezwe na kuletwa katika ulimwengu wako wa mwili.
When it begins to gain chance in your thoughts, already you entered into the realm of the spirit so that he may be created and be brought in the realm of the flesh.
Awazavyo binadamu
How a man thinks,
ndivyo alivyo.
that's how they are.
Jinsi unavyofikiri ndivyo ulivyo.
How you think is how you are.
Sasa Yesu siku moja akatahadharisha watu,
Now, one day Jesus gave people well that you be very careful how you hear.
akasema, basi nyinyi jiangalieni sana jinsi mnavyosikia. Kwa nini anasema jinsi mnavyosikia?
Why did he say how you hear?
Maana yake unachokisikia sana kinaanza kukupa fikra.
Because what you hear a lot, it begins to give you thoughts.
Zile fikra zako zinaanza kukutengeneza wewe sasa.
And your thoughts begin to create you now.